Tanzania imeungana na jumuiya ya kimataifa jana kuadhimisha siku ya mauaji ya moto yaliyotekelezwa na Adolf Hitler baada ya vita wakati wa vita kuu ya pili ya dunia na kusababisha takriban watu milioni 55 kupoteza maisha, si milioni 6 kati ya hao wakiwa Wayahudi. Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo jijini Dar es Salaam, afisa habari kituo cha mawasiliano cha Umoja wa Mataifa Tanzania Stella Vuzo amesema maadhimisho hayo yalipitishwa na Umoja wa Mataifa kwa lengo la kutoa elimu kwa jamii juu ya mauaji ya moto yaliyotokea kipindi hicho, kwani watu wengi hawana uelewa wa kutosha kuhusiana na tukio hilo.
Haya yaliyotokea hayataki kurudia tena. Hivyo basi, Umoja wa Mataifa kupitia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio la 60/7 la mwaka 2005, Novemba 2005, ambalo liliazimia kwamba nchi zote duniani zinatakiwa ziwe na mpango wa uelimishaji, na kitengo cha habari cha Umoja wa Mataifa ndicho kilichopewa jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba watu wote duniani wanaelimishwa kuhusiana na yale yaliyotokea wakati wa enzi za Hitler.
I feel anger and a lot of guilt about this crime committed by my fellow German people. This is the reason why I'm here, why I want to answer your question later in the debate, and I want to raise awareness that responsibility goes beyond generations of our grandfathers.
Baadhi ya wanafunzi waliohudhuria maadhimisho hayo wameiomba serikali kuieneza elimu hiyo hata maeneo ya vijijini.
Wito wangu kwa dunia nzima kwamba elimu itolewe kwa mashuleni na iwe kama hivi, yani siku zote kuwe kuna maadhimisho ambayo yatakuwa yanaifundisha dunia ili tuepukane na tatizo kama hili lisijitokee tena.
Kwa wito wangu ningependa kuishauri serikali na nchi nyingine nyingine ziweze kutoa elimu hii katika mashule. Pia wasiangalie tu mashule peke yake, lakini waangalie na sekta nyingine nyingine ambako wana uwezo wa kupeleka huu ujumbe ili tuweze kuzuia hiki kitu kutokutokea tena.
Maadhimisho hayo hufanyika kila Januari 27, lakini kwa Tanzania yamefanyika Januari 26 mwaka huu.